Baba, kwanza uzinzi ni MZIGO.
Mzizi?
Ni MZIGO mzito.
Uzinzi ni MZIGO.
Baba, uzinzi ni MZIGO. Yaani ni MZIGO. Unaweza ukasema labda nina majeraha, sitaki tena kuolewa. Ndiyo, wewe ndo hutaki kuolewa, lakini mwili wako bado kuna vitu unahitaji.
Sante, mpe makofi. Mpe makofi. Wazinzi hawezi kutoa makofi hapo.
Unakuta hutaki kuolewa, lakini Mungu unamtaka. Yaani namtaka Mungu, nampenda Mungu, napenda kuhudhuria ibada. Afu sasa nina maumivu, sitaki kuolewa, lakini uzinzi bado sijaacha. Inauma, unakuja kanisani pale ambapo wachungaji wanaongoza maombi. Baba naomba rehema, Baba naomba rehema. Hapo ukinyanyuka kwenye kiti, ukishika simu, baadaye tuonane. Ukishakuta sasa unakuta kweli baba unampenda Mungu sana. Sasa ndio hivyo mchungaji akiongoza maombi pale ya toba, maombi ya rehema. Baba naomba rehema, mengine nilifanya nikiwa sijui. Sasa wakati unasema mengine nilifanya nikiwa sijui au nikiwa najua, ukinyanyuka hapo kwenye kiti katika harakati hata kuangalia ni saa ngapi nabii anaingia, mbona mpaka saa hizi hajaja? Unakuta message.
Kumbe mnaniangaliziaga saa?
Tunakuangalizia mbona hatoki saa ngapi? Unakuta
Kumbe ngoja kuna kitu. Kumbe mnaniangaliziaga saa?
Tunakuangalizia.
Shino mnamlegee. Kuanzia leo nitaanza kutembea nje ya saa yenu.
Ukiangalia kwenye maisha unajua kuna wale watu wako karibu ambao unawapenda, wengine unawaamini. Sasa unampenda Mungu, unashindwa hata kusogea karibu na huyo Mungu kutokana na ile sababu yako ya binafsi ya maumivu ya kusema sitaki kuolewa. Hutaki kuolewa maana yake afu tena unamtaka Mungu na hutaki kuolewa. Sasa vile unavyonyanyuka kwenye kitu unakuta message ambayo tena inakuhitaji ukafanye uzinzi. Sasa hapo tena unavuruga mahusiano yako na Mungu. Unajua unaenda njia nzima nafsi inakuhukumu. Unajua huko unakoenda ni uzinzi mtupu unaenda kufanya. Afu ikifika Jumatano, Jumapili, Jumamosi unaenda tena kupiga magoti tena unaomba msamaha wa kosa lile lile moja. Yaani baba mimi nina ushuhuda, yaani uzinzi ni mbaya. Nilishaigi kufanya uzinzi nilikuwa tayari nishafika kiuchumi level fulani. Nzuri tu. Yaani level ambayo inaeleweka. Ulishawahi kuona baba umeseti mipango, ukaona kabisa hapa natoboa, yani hapa lazima nitoboe.
Kabisa.
Lakini baada ya uzinzi, mimi sikujua niliishiwaje na hela.
Mpe makofi Yesu. Ngoja, anatufundisha uzinzi ulivyo mbaya.
Uzinzi
sababu tukiwaambia nyewe ni dhambi hamuelewi ni dhambi ipi.
Nikaona kabisa hapa lazima nitoboe, maana baba hela ninayo, uwezo wa kufanya kazi ninao na wateja ninao, lazima nitoboe. Nilivyofanya uzinzi, sijui hela iliishaje, ikapopotika pukutu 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 pukutu, sina tena chochote. Nikajaga kuinuka tena baada ya, ilikuwa ni ibada ya Jumamosi. Hichi kitu hata leo mtu nimempa ushuhuda alivyokuja dukani kwangu. Nilikuwa nimekaa pale sasa, ulikuwa kuna kitu unafundisha. Ukanishika bega ukasema kwa mfano Delphina, mtu akasema labda anakupa 200,000, naona siku hizi umeshuka cha sana kiuchumi. Kuna kitu ulikuwa unafundisha ukasema hivyo. Ile ilikuwa tu ni mfano umetoa. Kwa mfano Delphina, mtu akakupa 200,000 maana sasa hivi umeshuka sana kiuchumi. Kweli baba, baada ya muda ikaenda ikaenda. Nikaenda nikamuomba mtu, nikamwambia nisaidie hebu 100,000 maana sasa hivi sina chochote. Yaani ukinisaidia 100,000 mimi hapa nitahakikisha huo mtaji unakuwa mkubwa, nitatoboa. Nikakaa ile siku ninaenda kuchukua ile 100,000, akanipa 200,000, akaniambia sijakukopesha, nimekupa tu, nenda. Nikasema mbona baba Ana utani.
Nabii ana utani. Kumbe sina utani.
Hauna utani. Tena hapo tuliongea na huyo mtu leo ndo nilikuwa nampa ushuhuda. Baada alinikuta dukani.
Niko natoa tu mfano.
Unatoa tu
Nikasema mfano kama wewe.
Kwa mfano kama wewe.
Nikakugusa hivi hapa.
Ukamgusa bega.
Nani nimguse nimtolee mfano? Ai. Sikiliza kwanza uzinzi.
Kwa alivyonikuta leo pale vile ibada ndo nikaa namwambia nataka nifunge niende ibadani, maana Jumamosi iliyopita nabii alinitolea mfano mbaya. Alisema kwamba mtu umeinuka tu kidogo unaanza uji kanisani. Kwa mfano Delphina uanze kumdharau mume wako, uanze kuwa usikii. Nikasema ngoja niende kanisani, maana ile mara kwanza niliambia utapata 200,000 nikapata.
Kwa mfano.
Kwa mfano. Sasa hivi sijikaa kweli, acha tu niende kanisani.
Ndo ukainuka kiuchumi.
Ndo nikainuka baada Uzinzi, yani uzinzi ndo ulinishusha chini pu.
Ulikuwa unazungumzia uzinzi.
Yaani mpaka najiuliza hivi kuna mechanism gani kati ya uchumi, kati ya uchumi na uzinzi.
Mechanism kati ya uchumi
Yaani ufanye uzinzi tu unashuka kiuchumi.
Mmoja akifanya uzinzi uchumi anashuka, mwingine akifanya uzinzi anainuka.
Mimi nilishuka.
Kuna mechanism gani kati ya kufanya uzinzi na mtu mmoja kushuka kiuchumi na mwingine kufanyaje? Kuinuka kiuchumi? Kuna mechanism gani? Wafanya uzinzi mpo? Tunafundishwa. Mechanism iko hapa. Tunaomtegemea Mungu, sisi tukifanya uzinzi, Roho Mtakatifu anaondoka, anakaa juu, akai ndani, anakuwepo baada, aondoke jumla. Kwa wanaotegemea ushirikina, akifanya anaisafisha nyota. Kwa akimaliza na wewe, nyota yake inameremeta hivi. Lakini kwetu sisi tunaomtegemea Mungu, mekanizmu yetu iko hivi. Sisi Roho Mtakatifu anatoka ndani, anakaa juu. Akishatoka, maana yake ile nguvu yake haiwi pamoja na wewe, ile nguvu yenye kukufanikisha kiuchumi. Lakini kwetu sisi, na tunazungumza kwetu sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, sio tunaomtaja Yesu Kristo, tunaomwamini kutoka ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu kuna wanaotaja Yesu Kristo na uzinzi umekuja siku za leo kwa kawaida. Yaani mpaka siku moja nikauliza, jamani, siku hizi nimekuwa mimi mshamba. Nimekuwa nini?
Mshamba.
Unaweza kukuta mtu kwenye mahusiano tu ya kuchumbiana, tayari wanaishi pamoja. Wengine mpaka ni watumishi kanisani. Wanaishi pamoja. Lini mnaoana? Tunasubiria kufunga ndoa yetu. Na ndio maana yake pia ladha ya ndoa ya siku za leo imeisha. Sasa mume wako anaenda kuona nini? Niwasanue mabinti. Niwasanue mabinti. Katika zawadi tamu siku ya ndoa ambayo unampelekea mume wako. Ambao umeifisi hajawahi kuona. Hamu kubwa atakao nayo siku ya kwanza. Sasa ameshaionaga, imeshakaa hivi kama vyombo vitu, ile chombo cha kutumia chai. Mpaka imepata masinzi. Ana kitu gani kipya? Ana? Na katika hili swala la uzinzi, mwenye kuathirika zaidi sana ni wanawake kuliko wanaume. Wanaume anazini na wewe, amekuachia mimba. Nani mwenye madhara?
Mimi.
Ana madhara yake upande wake ulimwengu wa roho, lakini kwenye macho ya damu na nyama, wewe ndio mwenye madhara. Wanaume wana tabia ya kuelezana tabia za wanawake. Yule nishapita naye, yule si yuko hivi. Mwanamke yeyote anayejitunza, cha kwanza anaitunza nyota yake. Nyota ya kwanza ambayo iko kwa mwanamke ni nyota ya kuvutia. Kuna mwanamke anayevutia kuwa mke wa ndoa, alafu kuna mwanamke anayevutia kwa mapenzi tu. Ukishakuwa mzinzi unavutia kwa mapenzi. Kwa wanaume wote wanakuja kwako, ndio mnafika kwa sehemu unaanza kuwaita nini? Lile jina mnawaitaga la yule mnyama. Sitaki nitaje madhabahuni. Lakini mbwa si neno la kawaida, hata Biblia imeandika. Lakini ninyi ndio chanzo. Kwa unapojitunza mwanamke, unatengeneza mvuto wa ndoa kwa mwanaume. Anakuja anaona huyu mtu ni mtu wa kuoa. Jinsi unavyojiachia, unamwambia mwanaume, mimi ni wa kutumiwaga tu. Hautamwambia kwa maneno, ila nyota yako itamwambia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wanaume sisi tunapoteza, kama unamtegemea Mungu, cha kwanza tunachokipoteza ni uwezo wa kuzalisha. Upande wa washirikina wanaongeza uwezo wa kuzalisha wakifanya. Na kuna waganga wengine wana direct kabisa, Wewe una mke wako, mke wako usimwache, lakini huyu dada hakikisha umetembea naye na hakikisha unamtunza. Kwa hiyo unatunzwaga pale miaka yako yote, lakini utaka uwe mke na yule mke wake anataka pale. Wewe kazi yako ni kusafisha nyota yake akapate mamilioni, na mamilioni apeleke kwenye nyumba yake. Kazi yako ukae kwa kimada pale. Na mabinti, naomba tuwe makini. Unakaa na mume wa mtu, mume wa nani?
Wa mtu.
Ameshaitwa nani?
Wa
Mume wa mtu. Future ni nini pale? Hebu mabinti tutoke kwenye ujinga. Unakaa na mume wa mtu, future ni nini? Unaita future. Yajayo ni yapi katika mahusiano? Mume ameshakuwa wa mtu. Alafu inafika sehemu unamforce wewe, achana na mke wako, achana na huyo mwanamke, njoo tuishi pamoja, wewe ndo mume wangu. Umeshamkuta wa mtu. Hata kama utamlazimisha, unaweza ukatumia uchawi, unaweza ukatumia ushirikina. Kuna wengine wanatumia mpaka maombi, ushinde na ulegee. Wengine wanatumia maombi. Kwa jina la Yesu, namkamata Amosi, hauna wa kwangu, na wa kwangu, namtenga na yule mwanamke anayemtesa. Wanaume wana kitu kinachoitwa trick. Sema trick.
Tricky.
Mbinu za kuwadanganya wanawake. Ana uwezo wa kuja kukuambia mke wangu ananitesa, ananinyima tendo la ndoa, mimi sifurahii ndoa na nini na nini. Kama afurahi, mbona aondoki pale? Tutumie akili. Anatumia akili ya kukushika wewe. Baadaye unaona unapokea maneno kwamba mke wake anafanyaje? Anamchukia. Anachukiwa wapi? Unazaa na mume wa mtu mtoto wa kwanza, wa pili, umeshapoteza mwelekeo wako wa kuwa mke wa nani? Wa mtu. Yule mwanaume ukishaanza kufanyaje? Kuchoka choka pale, umeshatupwa. Anaenda kutafuta chombo kipiro. Tutumie akili mabinti. Hakuna mtu atakaye atumia akili kama binti. Tutumie akili. Mume wa mtu, mume wa mtu, mume wa mtu ni chakula kitamu kinachotumika wakati wa kula, ila ni chakula chenye sumu ambacho kikifika tumboni ndipo utakapojua ladha ile chakula. Kikiwa mdomoni ni kitamu sana, lakini kikifika tumboni ndipo utakapojua madhara yake. Wakati unaishi, wakati unakaa naye, anakuzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, unajiachia tu. I tell you sure, akija kukuacha, anakuacha nao watoto. Kaa mbali na mume wa mtu. Kaa mbali na mume wa mtu.